Hello, habari, karibu tena jikoni kwangu. Naitwa Flora, nipo Tanzania, Dar es Salaam. Ukipenda unaweza kuniita Flosh, hilo ndo jina langu la kibiashara. Leo bwana naletea pishi la kababu, na hii ni nyama ya ng'ombe ya kusaga. Tumeibandika jikoni ili iweze kuchuja maji na kuchemka, ndio tuendelee na mambo mengine. Hakikisha kama huja subscribe, subscribe sasa hivi. Kabla hujasahau, usije ukapitwa na mambo mazuri shoga yangu. Subscribe, comment, like, share, niambie nini unataka kujifunza zaidi. Okay, tunaendelea na pishi letu. Nyama yetu ya ng'ombe iko jikoni ya kusaga. Tunaiacha ichemke kwa muda, ijichuje maji, ndipo tutaendelea na mambo mengine. Kababu bwana ni kitafuno ama naweza nikasema ni bite ambayo inapendwa kote duniani. Yaani ni kitafunio kimoja so amazing, hakikuchukulii muda mwingi wa kukiandaa. Ni muda mdogo tu, yani sio muda mwingi sana. Tofauti na sambusa. Kwangu mimi naona hii ni rahisi na ni the best, okay? So nyama ya kusaga bwana ina tabia moja, yani ikishaiva unatakiwa uwe unaibonda bonda. Kwa hiyo kama una spatula kama mimi au labda una mwiko, basi tumia mwiko kubonda bonda namna hii. Ubonde bonde mpaka uhakikishe nyama yako imeacha kushikana, ichambuke. Niseme kuchambuke, yes, ichambuke, iachane, kwa sababu utakapokuja kuweka viungo havitaweza kuingia vizuri kutokana na nyama yetu ilikuwa ina mabonde bonde. Lakini unapoibonda bonda basi inapata nafasi nzuri ya kufanyaje, kujiachia. Hapo tayari imeshakaa sawa, kwa hiyo nitaweka binzari nyembamba. Yeah. Zinaitwa cumin seeds in English. Hapa tunaweka garlic and ginger. Tunaweka kitunguu swaumu na tangawizi mbichi. Huko shoga yangu. Tulikitengeneza wenyewe hapa, uliona. Hii ni ndimu ya unga. Naweka ndimu ya unga, lakini kama upendi ndimu ya unga unaweza ukatumia pia ndimu ya maji. It's okay, unaweza kutumia pia limao, ni wewe. Nimeweka na pilipili manga. Naomba fuatilie step by step ninachokiweka. Jamani, kuna watu wanataka niandike tena viungo hapo chini. Naeleza mbona inajieleza tu. Hapo nimeweka beef masala. Unaweza ukaweka curry powder. Yani it's up to you. Yes. Hapa nimeweka beef masala, but unaweza ukaweka pia curry powder. Ni wewe tu unavyoona unataka ladha namna gani. Tunakoroga, tuhakikishe kabisa viungo vyetu tunavyoviweka vinaingia vizuri kwenye nini? Kwenye nyama yetu. Yes. Kama unavyoona naendelea kuifanyaje? Kuitawanyisha vizuri. Hapa imeingia vizuri, naongeza chumvi, nimeonja nikaona haina chumvi, kwa hiyo naongeza chumvi. Naongeza chumvi, naendelea kukoroga vizuri. Kama unavyoona nyama yetu imekauka vizuri. So hapa bwana, mimi nazima jiko. Nazima jiko ndo naanza kuweka mboga mboga zangu. Huwa sipendi kupika hizi mboga mboga, yaani nahisi kama vile ule utamu na uondoa. Kwa sababu hizi mboga mboga tunazoziweka zitaingia kwenye mafuta. Kwa hiyo napenda ziive wastani tu, ya kwenye mafuta yanatosha. Lakini hapa nishazima jiko, naendelea kuweka vitu nikiwa nimezima jiko langu. Unaelewa shoga yangu? Hii ni nyama nusu, nimeweka vitunguu maji vitatu, vikubwa tu vya kawaida, sio vikubwa sana. Nimeweka na karoti moja, nimeweka na hoho moja. Kwa hiyo kama haupendi chochote, labda hupendi carrot kwenye sambusa, kwenye kababu sorry, unaweza ukatoa. Kama hupendi, but me I prefer hizi mboga mboga. Zinazidi kunogesha kababu zetu zinakuwa vizuri. Huko shoga yangu. Kwa hapo nimeshajiridhisha, nishachanganya kila kitu, nimezima jiko langu, nimeweka kwenye bakuli, basi tuendelee namna hiyo. Nyama hii tulioiandaa unaweza kuandaa kwenye sambusa, ukapikia sambusa, ukapikia cutlets, ukapikia kababu kama hivi tunavyofanya, ukapikia, yani ina vitu vingi vya kupika. Ni wewe tu angalia unataka kupika nini. Sawa, ehe, huu ni mkate wa buku tu shoga yangu, buku 1000 ya Tanzania. Huu ni mkate wa buku. Na utoa hapo na uchambua. Jamani, huyu jogoo nitakuja kumchinja. Kuna mtu aliniambia nimchinje, yani ana makusudi nikiwa ninafanya video zangu ndo anakuja kunipigia kelele hapa. Yaani we nitakuchinja, mwenzako katulia, wewe unatupigia kelele. Haya, tuendelee shoga yangu. Hapa ninatoa maganda ya nani, ya mkate ya pembeni. Kwa hiyo natoa maganda ya mkate ya pembeni afu nakatakata. Umeona ninavyokata kidogo kidogo? Ndio. Ninakata kidogo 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 mpaka nitamaliza. Usiweke mkate mwingi, wastani tu.
Usiweke mkate mwingi. Jamani, hizi kababu ni tamu, ni nzuri. Yaani ushakulaga kitu unasikia utamu mpaka usogoni. Basi na hii kitu ni so amazing, ni very amazing. Na unaweza pia ukaziandaa, ukaweka kwenye container, ukaweka kwenye freezer, basi ikakaa hata mwezi. Ukawa unatoa kidogo kidogo, unampikia baba mjengo, unapikia watoto, wana enjoy. Tuko pamoja, eh? Yes, tuko pamoja, I mean tuko pamoja. Nilitaka watoto wangu wale hizi kababu maana wanazipenda, so sikuweka pilipili. Ila kama we ni mpenzi wa pilipili, basi unaweza ukaweka pilipili. Mimi sikuweka kwa sababu nilitaka watoto wale. Kama unavyoona tushakatakata mkate wetu, tumeuchanganya vizuri, tunaendelea kuuchanganya. Unaona eh? Mkate ni kidogo, unaongeza maji kidogo shogangu, usije ukaongeza maji mengi ikakudisappoint. Tunaongeza maji kidogo sana ili mkate wetu uweze kushikana na nyama. Tuko pamoja eh? Yes, ili mkate wetu uweze kushikana na nyama. Utaongeza kidogo, utaendelea kukanda kanda namna hiyo. Wale wa kinyaa jamani, usione kinyaa. Ya, usione kinyaa, kaka process kako nani fulani fulani, lakini bwana we kitu ni kitamu. Wale wa kuvaa gloves mnaweza mkavaa gloves tu, ila mimi sivai gloves shoga yangu. As long as nimenawa mikono yangu vizuri, I'm ready to go. I'm ready kutengeneza kitu kizuri, okay? Nimeongeza unga wa ngano kidogo kwa sababu nataka zishikane. Nimeweka unga wa ngano kama ulivyoona vijiko viwili tu kidogo shoga yangu. Sio unajaza unga wa ngano, sio unajaza maji alafu unasema jamani Flosh mimi bora nimejaribu za kwangu hazijatoka. No, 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 no. Maji ni kidogo shoga yangu kwa ajili tu ya kulainisha mkate ili iweze kushikana pamoja na nyama zetu. Kwa hiyo hakikisha unaweka maji kidogo, alafu unaukanda namna hiyo kama ninavyoukanda, unauminya, unauminya, alafu unaukanda. Umeelewa? Yaani uminye uminye kweli. Lakini unaminya kwa mapenzi. Mimi siku zote napika chakula changu kwa mapenzi na kinakuwa kitamu. Umeona zilivyokuwa, cheki zinavyovutia, cheki inavyovutia, tamu. Okay, so nitaanza kutengeneza madonge. Ukipenda kutengeneza shape ya round, basi utatengeneza shape ya round. Lakini kwa mimi leo sitatengeneza shape ya round. So hata kama hautatengeneza shape ya round, tengeneza namna hii kama ninavyotengeneza, alafu tuendelee na process zingine. Ya, nataka leo nitengeneze kababu za muundo wa sausage. But unaweza ukatengeneza pia kababu za mduara kama ninavyotengeneza shoga yangu. Unachukua dada, unaminya kama tonge la ugali, unavingirisha, unapata mduara. Nimefanya hivi ili kwa yule ambaye atataka kutengeneza mduara, basi awe huru kutengeneza mduara. Ehe, lakini mimi nataka nitengeneze ziwe kama sausage bwana, sausage za Kiafrika. So sitatengeneza mduara. Tuko pamoja eh? So utatengeneza madonge yako mpaka yaishe, alafu tunaweza kuendelea na process nyingine. Umeona eh? Jamani, unaweza ukala ikiwa hivi hivi. Yani ni kama imeiva, nyama ziliiva, viungo vyetu kwa sababu nyama ilikuwa ina moto pia vimeiva iva. Kwa hiyo madonge yetu yako hapa. Tumepata madonge 8 kama nilivyowaambia, nyama nimeigawa. Nyama ingine nimefanyia sambusa, nyama ingine nimefanyia kababu. So unaona eh? Yani nyama nusu unaweza ukapata sambusa. Nilipata sambusa 18 na tumepata kababu 8. Yes, unaweza ukaandaa ukaweka kwenye container yako ambayo haitoi hewa, ukaweka kwenye fridge, basi ukatumia polepole. Sasa ndo tunatengeneza umbo letu la sausage. Yani hapa nilikuwa nimechoka kama nilivyokuwa nawaambia jamani kwamba nilikuwa nimefiwa na dada, tunahitaji kusafiri kutoka Tanzania kwenda Kenya. Kwa hiyo ikabidi nijikaze nitengeneze bites za kula njiani na pia niweze kufanya videos za kuwatumia, maana watu waliomba sana haya mapishi. Okay? Kwa hiyo usiache kulike, usiache kucomment, usiache kusubscribe, usiache kushare shoga yangu, ninawapenda. Ninawapenda na niko hapa kuwafundisha bure kile ambacho ninachokijua na nisichokijua pia nitakitafuta niwaletee, niwafundishe. Umeona sasa tunavyotengeneza. Weka unga chini, chukua lile donge lako shoga yangu, roll kama ninavyoroli mimi. Umeona ninavyoroli? Weka unga usiogope, usiogope, usiogope. Weka unga usiogope. Roll. Inavokaa unga ule unakuwa unajinyonya. Kwa sasa hii nini ina maji maji, Nyama yetu na mkate na vimaji maji, yani ina unyevu unyevu. Kwa hiyo unapoweka unga shogangu, ikikaa inafanyaje? Inakauka. Kwa hiyo unaendelea kuroll taratibu, kiroll unaigonga huku mwisho na mwisho. Umeona kama anavyofanya? Ehe, unaendelea kuina. Ninahakikisha zinakuwa size moja, zinapendeza zikiwa size moja. Yes, ziwe size moja, unapanga sehemu ziwe size moja, then unakuja sasa unaanza kuzipika. Mmeona ninavyofanya, nachukua donge moja baada ya mwingine na roll. Donge moja baada ya lingine nina roll. Tuendelee. Kwa hiyo tunaendelea mpaka tumalize madonge yetu nane. Hapa nilikuwa nachukua kamera mwenyewe jamani, nimeseti kamera huu muda nachukua kamera mwenyewe. Jamani. Ila anyway, najua tu iko siku nitakuwa vizuri, nitakuwa pro kwenye kuchukua kamera, kwenye kuedit. Aha, nimekumbuka hapa alikuja akanichukulia mwanangu jamani kamera. Kwa hiyo unaendelea kutengeneza madonge yangu. Kama mnavyoona nimemalizia madonge yangu, namalizia madonge yangu hapa kwa 1 2 3 4 5 6 7 8. Yes, kababu zetu ndo kama hivyo unavyoziona. Unaziona ziko shape moja. Kwa hiyo sasa mimi naenda kuziweka kababu zangu kwenye friji. Sitazipika leo. Yes, sitazipika leo. Namalizia hapa afu naenda kuweka kwenye friji, then nitazipika usiku. Yaani hapa ninavyoandaa ni saa 3 usiku. Naziweka kwenye freezer, naenda kulala. Nitaamka saa 9:30. Naweka alarm kabisa kwa ajili ya kuendelea kuchoma kababu zangu. Kwa hiyo hapa ziko tayari. Ehe, unaona zipo tayari hapo, ziko nane, zipo tayari. Najaribu kuekaeka shape vizuri ili ziweze kulingana, ili ziweze kulingana, ziweze kuvutika. Kama unavyoona hiyo ya kwanza imeshaanza kukauka maji. Kwa hiyo sasa hapa ndo nimeamka saa 9 shuga yangu. Zimekakamaa, zimejishika mara zimetoka kwenye freezer. Niliziweka kwenye freezer nikafunika. Kwa hiyo sasa hapa ndo napika. Yaani hapo nina heka heka. Nipike haraka niweze kumaliza kabla ndugu zangu hawajanipitia, niwe tayari nimemaliza kupika vitafunio vyote. So nimeamka zangu saa 9, nimeseti kamera hapo, naendelea na mapishi dada yenu. Hakikisha mafuta yako shoga yangu ni ya moto. Tuko pamoja? Yes, ni tofauti na sambusa, tunaweka sambusa mafuta yakiwa na uvuguvugu. Bati kababu shoga yangu, weka mafuta yakiwa na moto. Hakikisha na moto, maana asipokuwa na moto kababu zako zitasambaa kwenye mafuta, utasikia kulia. Hey, yani utasikia kulia. Kuna siku nilikuwa nina wageni, kwa hiyo nikampatia dada majukumu. Jamani, hey, kababu zilitawanyika kwenye mafuta. Na ukiweka kababu zako jikoni, usiwe na kiherehere za kugeuza. Tulia shogangu, yani tulia. Kababu ziive kwanza. Unaweza ukazigeuza mapema na zikakatikia kwenye mafuta. Ukasikia kulia, kulia sio kulia, ukasikia sio ufanyaje, lakini ndio hivyo. So hakikisha mafuta yana moto, na ukiweka kababu hakikisha hauna kiherehere. Kinini? Kiherehere cha kuzigeuza mapema. Tulia tuli, ziive taratibu. So hapa tunapasua mayai. Hizi kababu ni nane, kwa hiyo nimepasua mayai matatu ya kisasa, sio ya kienyeji. Mayai matatu, nimeweka chumvi, nimeweka na maji kijiko kimoja. Kijiko kimoja, nadhani mmeona. Kwa hiyo kababu zetu hapa zinafanyaje? Zinaendelea kuchemka. Nimeziacha zimechemka kwa muda, sijawa na kiherehere cha kuzigusa. Kwa hiyo sasa hivi na uhakika zimeiva. Kuna wengine huwa wanaweka moja kwa moja kwenye mayai alafu ndo wanaendelea. Sasa mimi nikiweka moja kwa moja kwenye mayai, yani sipendi, yani naona kama vile inakuwa tepe tepe fulani, sipendi. So mimi huwa napenda kwanza niziingize kwenye mafuta kwanza, alafu ndo nije niweke mayai kwa juu. Endelea kufuatilia mpaka mwisho. Kama bado hujasubscribe, hebu bonyeza hiyo button hapa, subscribe hapo chini, subscribe ili nikiposti video uwe wa kwanza kuona.
Usisahau kucomment. Comment kitu kizuri. Unapenda kujifunza nini? Ni nini unatamani nifanye? Nini unatamani nifanyeje, fanyaje, fanyaje? Ila sitaki bad comment. Yaani kuna watu sijui mmelelewa vipi jamani na mama zenu. Unakuja unijui sikujui, unaandika comment mbaya. Mimi nafuta comment mbaya. Na nikiona imenikera zaidi na kublock kabisa kwenye channel yangu. Maana nipo hapa kukufundisha. Sio ajabu shogangu hata huwezi kumpikia mume wako ama boyfriend wako ukampikia. Lakini upo kwa ajili ya kunikosoa. Shogangu ukija hapa kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia, fuatilia ninavyofanya, huwezi pita hivi kushoto. Sawa eh? Yes, lakini msilete bad energy. Kwa kweli I don't like it, okay? I don't like it. Njoo jifunze, chukua kinachofaa, ambacho unaona hakifai basi kiache shoga yangu. Lakini sio kuja, oh, si ungefanya nini? Oh, ungefanya nini? Oh, ungefanya nini? Fanya basi na wewe. Umesikia? Ehe. Mimi napenda watu na sipendi nikiona watu wana treat watu wengine vibaya. I take a lot of time doing these videos, eh. Ninachukua muda mrefu kufanya hizi video. Alafu wewe unakuja unaanza kuleta shobo. Usilete shobo kwenye video zangu tafadhali. Usilete shobo. Ukileta shobo mimi nakublock. Na kublock wala hutaka uone channel yangu. Yes, kwa hiyo njoo kwa kutulia. Ukitulia utajifunza mambo mengi. Nitakufanya wewe mwanamke na ngai, mwanamke wa kujiamini, mwanamke hata mume akileta wageni anajiamini kwamba bwana, mke wangu bwana ndo mama lao. Yani kwa jikoni anakupa salute. Mimi mume wangu ananipa salute. Akija na wageni wake hata wametoka Marekani sio wametoka wapi, hana hata wasiwasi. Maana najua nitawatengenezea kitu wakienda kule wanakumbukaga. Ah, jamani aisee kile chakula kilikuwa kitamu. Zile bite hatujawahi kula bite tamu kama hizo. So kaa kwa kutulia, jifunze. Jifunze na ujue kwamba ninafanya kwa mapenzi. Mimi nimefungua channel ya YouTube long time ago. Nafikiri miaka 8 kama sikosei, 9, lakini nikaa nasema kwa nini niwape watu ujuzi ambao nimeusomea? Sijasoma bure, lakini fikiria nakuletea wewe bure, alafu wewe unachokuja unachoangalia ni unatafuta makosa kwenye video zangu, huangalii kujifunza. So kwa kutulia na nakupa taarifa tu. Ukija na comment mbaya na kublock utakao uone channel yangu. Njoo na kauli nzuri, hata kama kuna kitu umeona hakija kufurahisha, jaribu kuwa mpole, jaribu kuwa mdogo, sawa? Hunijui sikujui, tuko hapa kushow some love, kuwafundisha namna ya kupika, kukufundisha wewe ukawa mwanamke kamili, maana mwanamke mapishi bwana, sikudanganye mtu. Mwanamke mapishi, uwe sijui askari, uwe sijui piloti, uwe nini, mwanaume hicho hakijalishi, lakini kwanza ujue kushika tumbo la mumeo, sawa eh? Ujue kushika, na mwanaume akishiba chakula chako atakusikiliza dada. Baba nina shida ya milioni 10 chapchapu hapo, baba nina shida sijui ya nini, anakupa hela huko shoga yangu. Lakini dada unampikia mume wako masendeu, sijui unampikia vitu gani, unafikiri atakuelewa? Atakusikia? Na kama wewe mwanamke hupiki nyumbani kwako, uchukui time kupika, jua kuna kitu, kuna marks unazipunguza. Mwanaume anapenda sana kula chakula cha mke wake. Kwa hiyo kaa na mimi hapa, utajifunza chochote unachotaka kujifunza bure, ni bando lako tu. Na niwaombe watu wengi sana mnaangalia video zangu lakini hamlike. Kwa nini? Kwani hiyo like shilingi ngapi shoga yangu? Hebu niambie, hata uweke namba yako nikutumie hapo. Like haikugharimu chochote, tayari bando lako ushanunua shoga yangu. Naomba tu bonyeza hicho cha kulike hapo. Naomba comment maneno mazuri shoga yako nipate raha duniani. Naomba ushare na wenzako pia waone, wajifunze, usiwe mchoyo. Kama vile mimi sijawa mchoyo, basi na wewe usiwe mchoyo. Angalia kababu zetu zinavyovutia jamani, mpaka mate ananitoka hapa. Kababu zinavutia, nimerudia coat tatu. Kwa hiyo ni wewe tu, ukiamua kufanya koti mbili it's up to you, lakini mimi huwa napenda kufanya koti tatu. Kababu yangu ishibe yai. Cheki zinavyovutia jamani. Hebu niambie mpare wangu huyu anaenda wapi jamani? Hmm? Akilaga tu mwenyewe anakwambia anajingatangata. Ah, ananiambia mama umetisha mke wangu. Mke wangu hakuna mtu anakuweza kwenye mapishi. Mke wangu mi niende wapi tena la azizi wangu? Niende wapi mimi? Kababu zetu ziko tayari shoga yangu. Cheki zinavyovutia. Bye, ninawapenda. Usisahau kucomment, like, share. I love you. Bye bye.